Utajisajili upya, sawa? Kwenye nafasi ile title utaandika teacher au mwalimu, sawa? Na wengine wote ambao hatujajisajili tunatumia hiyo nani, teacher au mwalimu. Mkurugenzi yupo mmoja tu halmashauri, lakini wale ambao hatujajisajili kuna sehemu inaandikwa organization au taasisi, sawa? Pale wewe gusa sehemu iliyoandikwa District Council au halmashauri ya wilaya, halmashauri ya wilaya kwa wale waliochagua nini Kiswahili, sawa? Alafu unaendelea kutiririka huko kwingine panajieleza. Namba za simu unaanza na 255, usiweke sifuri, sawa? 2557 ngapi ndio unaendelea.
Sisitiza kwamba ni namba anayopigia.
Lengo langu ni nini? Twendeni tukafundishe, si somo la Kiingereza tu, hata na masomo mengine yale tulionayo pale shuleni, tuone kama kweli hatutapata matokeo mazuri mwaka 2024. Mabadiliko, tuonyeshe mabadiliko hasa kwenye somo la Kiingereza. Kila siku testi ngapi? Na hizo ikishangaa tunawapelekea maafisa nani, maafisa kata wanazipeleka shuleni. Wale walio practice watoto wanaenda vizuri, lakini kuna wengine hawaku practice. Na sasa ile ikawa sasa sio kwa darasa la tatu tu, shule nzima. Na kuna shule moja mpaka watoto wa darasa la kwanza na la pili wenyewe wanataka kuongea nini? Kiingereza. Yaani wanaomba mwalimu wao awafundishe nini? Kwa sababu wanaona wenzao darasa la tatu wanavyosalimia, wanavyojiintroduce, kuona wenyewe wanatamani. Yule mwalimu wa KK akafundisha, akawa anafundisha good morning, good morning, hivyo hivyo. Kwa hivi huyu hawa watoto hawa wakifika darasa la tatu, mwalimu wa darasa akifika darasa la tatu atakuwa na shida. Atakuwa na shida. Kwa hiyo ndio tukafanya kazi. Tuyaache yote ya nyuma. Mimi sikutoka kwenye usimamizi wa mitihani. Nilisemaje? Kauli yangu nilisemaje jamani? Kama mna kumbukumbu kama mimi. Tuyaache yote ya nyuma, tuanze nini? Matokeo tuliyoyapata mwaka huu wote tunayajua. Iwe starting point kwenda wapi? Mbele. Na hakuna kitu chochote zaidi ya kufundisha. Hakuna njia yoyote ya kufanya vizuri zaidi ya nini? Kufundisha. Sasa mafunzo mtakayopewa, nataka nione mabadiliko halmashauri ya wilaya, halmashauri ya Serengeti katika somo la nini? La Kiingereza. Na si somo la Kiingereza tu. Baada ya mafunzo haya tutafanya ufuatiliaji. Bahati nzuri Shule Bora wanafunzi na ufuatiliaji wamenipa funzo la ufuatiliaji. Nitalitumia vizuri kufanya ufuatiliaji kuona kama kweli kile kilichofundishwa tunakifanyia kazi. Mwezi uliopita tulikuja kufanya ufuatiliaji, kwa mwezi uliopita mwezi huu. Mwezi huu tulikuja kufanya ufuatiliaji masuala ya shule salama na KK. Sawa? Sasa mwezi wa kwanza najua nimeshapewa hela. Nitafanya ufuatiliaji namna gani mimi mnafundisha somo la Kiingereza katika shule zenu baada ya haya mafunzo. Sitapita shule zote, sina uwezo. Nina shule nitakao kuangukia. Kama umefanya vibaya, najua walimu wote mnafanya nini? Kama unafanya vizuri, na ashumu wote mnafanya nini? Baada ya kusema hayo, niwatakie mafunzo mema. Wakufunzi wangu na wakabidhi watu hawa, msiwaonee aibu. Kama hawana nidhamu, toeni taarifa. Nina DO smart hapa. Sababu mwingine asije akasema ndio mwalimu wa Kiingereza basi akawa ndio ana kiburi tena. Wewe jifanye hujui. Ukitaka kupata kitu jifanye nini? Hujui. Na kama unajua, share na mkufunzi kwa ajili ya wenzako pia. Tuko pamoja? Share na mkufunzi ili tupate kitu kizuri katika haya mafunzo.
Baada ya kusema hayo, mwalimu simama. Haya, sema sasa ile kauli yangu ya kwanza. Baada ya kusema hayo, geukia mwenzako. Baada ya kusema hayo, nashukuru ameshanifungia mafunzo, kwa hiyo sina hoja tena, ila mimi ngoja niyafungue. Baada ya kusema hayo, mafunzo yamefunguliwa.